Jacqueline, kama ulivyosikia wakuu wakisema, umekiuka masharti ya ujinini, hivyo ya kupasa hurudi kutumikia adhabu. Kutokana na hichi kilichotokea, nafasi yako atachukua Katarina. Tumeelewana?
Bila shaka Malkia, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Wanangu. Da. Juzi mwanangu nimetembea mitaa Kilakala mwanangu, nimekutana na mchizo anambonda mwanangu, mwizi wa pikipiki mwanangu. Au amemchakaza.
Hawajamaliza kabisa, hawajamuua.
Yaani ndo nimeacha ndo atakampige moto. Unajua nayo tabia ya wizi mwanangu, unajua wizi wa bodaboda, unajua moto ngo umeendekeza eh. Watu wanajua kubonda, amemfua kweli kweli mwanangu. Eh.
Oe, inakuwaje wanangu?
Kama kaa vipi?
Fresh.
Na ile ile.
Ile ile mwanangu.
Da fresh.
Naona mnapiga stori za mpira.
Mdomo unaweza kanuka kaka.
Usiwaze mwanangu.
Oa we. Oa, acha tamaa mwanangu.
Eh.
Wewe si umetoka kutoka sasa hivi mwanangu.
Oya, kwani shida nini?
Oa, namba moja hii hapa mwanangu.
Yaani mimi hapo mimi nawaacha nje. Maana yake una namba mimi namba 3, sina pressure.
Hapa tunapakia kwa utaratibu. Kwani shida nini?
Mimi sina pressure wala nini.
Namba moja inaondoka. Hebu msikilize mwamba wewe.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Mimi sitaki kuingilia mwanangu ratiba zenu za hapa. Huyu mchizi mimi niko na kipengele naye.
Asema unaweza kuongea naye tu mara moja, napakia mwamba, si unajua tunapakia kwa foleni.
Ah, sio hivyo, yani ile
Aondoke na mshikaji. Sema nini mwanangu, sikiliza, sio kesi. Wewe amekuja kwa ajili yako, ishi naye.
Ndio. Baridi wa blaza, sasa ndo maneno kama hayo.
sema nini mwanangu?
Wewe tulia, mimi nikija na kuungia. Hii mimi nakuungia wewe, tulia wewe, bahati yangu hiyo.
Hata tomorrow ile mambo ya riski tunaenda. Basi mwanangu michanga pikipiki mbona inakuchanga?
Baridi mwanangu, ngoja wewe nikutole tole mwanangu, wewe nikutole tole uchuti mwanangu. Da kwe. Ah. Toa wewe, kijiwe cha wewe. Mimi kijiwe changu mwanangu haipingwi mwanangu. Ngoja don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. Kwa sasa wanangu, baridi kaka.
Mama, shikamoo.
Mara vipi hali?
Salama kabisa, za kushinda.
Safi tu za nyumbani.
Salama. Naona upo kwenye mambo ya kupika pika.
Eh.
Ah, samani.
Bila samahani.
Wewe ndo mama yake Meshaki?
Eh.
Ah, maana nilielekezwa huku kuna kona nyingi kweli. Mimi nilikuwa na shida mama yangu kwenye masuala ya matibabu, bila shaka ndo wewe mhusika. Nahitaji tuongee. Sasa sijui tunaweza tukaongelea hapa hapa au kuna sehemu tunaweza tukakaa tuongee.
Haya, inawezekana kutafuta sehemu kuongea.
Mimi maisha yangu siyaelewi kabisa. Riziki kipindi cha nyuma nilikuwa napata naweka na meki 800,000 milioni milioni 200,000 mimi hanipigi chenga, lakini sasa hivi nashangaa 300,000 kuishika 300,000, yaani inaweza ikafika mwisho wa mwezi bibi, nimepokea mshahara, matatizo yanakotoka hata sielewi, na hela nyingine naenda kukopa.
Matatizo unayo we mwenyewe
Mimi tena ndo na matatizo
na mpaka familia yako unaoletea matatizo. We mwenyewe utaenda kuzimu.
mimi.
Eh.
Mama, mimi nimekuja kwenye matatizo yangu tu ya mambo ya riziki, sio matatizo haya unaoniambia habari ya kuzimu. Mimi nakuzimu wapi na wapi?
Matatizo unayo wewe.
Ndio maana nikaja kwako sasa mama, unisaidie.
Wewe ni mchafu tu, hakuna la kufanya. Toka!
Eh?
Toka!
Mama, tukae basi tuongee, tuyazungumze.
Toka! Toka!
Naulizia njia inaenda kwa mwenyekiti Katoto.
Ah, kwa mwenyekiti Katoto.
Ndio.
Basi ushafika. Kwa mwenyekiti Katoto kuna ile pale, kuna njia pale. Kuna geti ile pale jekundu, unakata njia ya kushoto. Njia ya kushoto hii kwa chini hapo kuna kama kimteremko tu kidogo, utaikuta nyumba tu iko peke yake pale.
Hili swala haliwezekani. Yaani laiti ningejua kama mwanaume mwenyewe ndio wewe unakuja kumuoa mwanangu, nisingeikubali hii ndoa. Kwa sababu haiwezekani, yaani inawezekana vipi?
Kumbuka mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano ni muda mrefu sana.
Hata kama ni muda mrefu. Lakini hili swala haliwezi kufutika. Umeshazoea kuchezea watoto wa watu. Unataka ulivyonichezea mimi na binti yangu mchezee?
We nilikuchezea vipi? Na mimi na wewe chanzo cha kuachana tatizo ni nini?
Yaani umetembea na mimi bado unataka kuja kumuoa mwanangu? Haiwezi kuwa sawa. Siwezi kukubali kilichonitokea mimi na mwanangu kimtokee. Hapa hamna ndoa. Katafute tu sehemu nyingine ya kwenda kuoa, lakini sio hapa kwetu.
Okay, kama maneno ni pesa, sitomuoa binti yako, ila kama pesa ni pesa, nitamuoa binti yako.
Kuna tabibu mmoja mimi nilielekezwa, nikaenda kwake, lakini cha ajabu mwanangu ameniambia mambo ya ajabu ajabu. Sasa nikaenda kule kama kupata suluhisho. Nafika kule mwanangu, yule bibi anaanza na mimi tena, eti mimi na mambo ya majini, sijui mambo ya kuzimu, sijui nini. Sasa mimi nikafikiria mimi na mambo ya majini, mimi zimenipeleka shida zangu. Nashangaa bibi ananiambia mambo ya majini mwanangu.
Sasa ndugu yangu anaokigusia kuhusu mizimu, kaka wewe cha mtoto. Yaani bibi kukwambia kuhusu mizimu cha mtoto. Kaka mimi silali, yani sio mchana, sio usiku. Yaani nikisema tu niegeshe kidogo tu nipate usingizi, mauzauza, mara linatokea hili, mara saa nyingine najizika mwenyewe. Yaani nimekuwa naishi kwa wasiwasi. Unajua hiki kitu nimebaki nacho mimi kama mimi. Sijawahi kumwambia mtu yoyote bro. Yaani mauzauza mimi hayanikwami, yaani kila siku hayaishi. Sasa kwa ulivyo wewe ulivyoniambia kama kuna mtabibu, kaka mimi naomba tuende tu.
Umesikia? Huyo bibi mwanangu kazi anapiga. Sema sasa tatizo yeye hakukubali, ila haina noma, sisi tutaenda mwanangu.
Basi poa, yani kwa hilo ndugu yangu watu wamefanya poa sana kaka.
Yaani mwenzako sikufichi, yani huwezi kuamini nimemuota Sangama. Cha ajabu yani kanikubalia, yani mpaka nikasema mbona kama imekuwa ghafla hivi, lakini yani nilifurahi tu, nilifurahi. Sasa ile nageuka hivi kuna kitu kama kimepita cha ajabu. Ghafla nageuka nyuma hivi Sangama simuoni. Ikabidi niende kumtafuta. Sasa naenda kule natafuta hivi nashangaa nashikwa.
Nageuka kitu cha ajabu, yani nikapiga kelele. Nashtuka vikumbe niko ndotoni.
Kazi wako na shoga yangu na bila kuomba.
Ila Sara, hii ndoto mimi ninavyokuambia kabisa ina maana.
Awe na achana na hizo ndoto zako za ajabu. Nimekumbuka. Mchumba wangu kaongea na Sangama.
Wewe kumbe kwa sasa jibu gani atatoa na
Ndio.
Wewe ondoka.
Mama, kwani kuna tatizo?
Uka wako.
Mimi huyu.
Loli ndi mchindidi wa ming'oko. Karibu.
Asante mama. Na mama, mimi nimekuja hapa. Ujaji wangu nina matatizo. Nina matatizo sana. Naomba unisaidie, maana nimeelekezwa na blaza pale, lakini sijaelewa nini kilichotokea, lakini naomba unisaidie, maana nimekuja na matatizo pia.
Yule achana naye, mchafu yule.
Ndio, naomba unisaidie. Yaani ninateseka kiukweli, silali mimi.
Matatizo yako nayajua. Usijali, nitakusaidia. Leta mkono.
Sonwabile siyathandana, bazamile usihlukanisa,